Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika kama mnavyoshuhudia, kama kawaida yetu, ikiwa ni kundi la wakina mama wa AFESUBU wanaopatikaniwa Bujumbura Buyenzi, barabara ya 20 namba 36. Huu ni katika utaratibu wao wa kujalia kwa mwezi kutoka mara mbili aidha ni mara moja, kwa minajili ya kutembelea aina ya watu wenye matatizo ikiwemo wagonjwa, wajane, mayatima, na kutoka kiharakati kwenda kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tumeweza kuitekeleza ibada hii tukufu ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyotueleza kuwa miongoni mwa haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake, miongoni mwao ni kitu kinaitwa iyadatul marid, kumtembelea mgonjwa. Na sisi Waislamu hatumtembelei mtu mikono mitupu tu, bali tunalazimika kuangalia chochote cha kwenda kumfariji, kwa sababu yule yupo katika matatizo. Na katika sadaka ambazo tunazikusanya, na wewe ambaye unayetufuatilia, tunakuhimiza uje uwape nguvu kina mama hawa walioamua kuyatoa maisha yao kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika njia ya kuja hospitalini tunakusanya sabuni ya unga, sabuni ya kipande ambayo ni hizi tunazoea huku kwetu inaitwa kifula, sabuni za kuogea, mikate, na siku zingine pia tunalazimika kukusanya pesa kwa minajili ya kuja kuwanunulia dawa wagonjwa. Saa zingine mgonjwa huwa hahitaji kitu, pesa, wala hahitaji chakula wala sabuni, hahitaji pesa kununua dawa. Pia vile vile tuna taratibu za kutoka kwenda kuwatembelea mayatima, kupeleka vyakula, wajane, maskini, wafungwa, ikiwemo ni michele, maharagwe, sukari, mavazi. Kwa hivyo wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote kile ambacho mtakachokitanguliza kwa ajili yenu nyinyi mjue mtaikuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njoo ujitolee sadaka yako. Tunapatikana barabara 20 namba 36, na kwa mawasiliano zaidi wasiliana namba ambayo ni maarufu 68 412 402. Mwenyezi Mungu tunamuomba tujalie mwisho mwema na tutakabalie sadaka zetu na ibada zetu kwa jumla. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.